Jambo na karibu kwenye Makala Plus. Habari zilizopo ni kwamba Umoja wa Ulaya umetangaza uchunguzi unaopania kufanya juu ya wamiliki wa mitandao ya Meta na TikTok. Umoja wa Ulaya umetangaza uchunguzi unaofanywa kwa wamiliki wa mitandao ya kijamii ya Meta na TikTok, wakitafuta maelezo zaidi juu ya hatua walizochukua kuzuia kuenea kwa maudhui yanayokiuka sheria na habari potofu baada ya shambulizi la Hamas kwa Israel. Tume ya Ulaya ilisema ilikuwa imetuma maombi rasmi ikitaka taarifa kutoka Meta na TikTok mtawalia, ikiwa ni utaratibu wa kwanza uliozinduliwa chini ya sheria mpya ya EU kuhusiana na maudhui ya mtandaoni. EU ilizindua uchunguzi kama huo wiki iliyopita kwa bilionea Elon Musk kwa mtandao wake wa kijamii wa X ambao zamani ulikuwa ukijulikana kama Twitter. Tume hiyo ilisema ombi hilo lililotumwa kwa Meta kuhusiana na usambazaji na utangazaji wa maudhui yanayokiuka sheria na taarifa potofu kuhusu mgogoro wa Hamas na Israel linatakiwa kufanyiwa kazi. Katika taarifa nyingine ilisema ilitaka kujua zaidi kuhusu juhudi za TikTok katika kuzuia usambazaji wa maudhui ya kigaidi na ghasia na matamko ya chuki. Kitengo cha kiutendaji cha EU kiliongeza kuwa walikuwa wanataka taarifa zaidi kutoka Meta kuhusu hatua za udhibiti katika kulinda heshima ya chaguzi mbalimbali duniani. Meta na TikTok wamepewa hadi Oktoba 25 kujibu hoja hiyo, na tarehe ya mwisho ya kuwasilisha taarifa zao ni Novemba 8 kwa vipengele ambavyo si muhimu sana kuhusu mahitaji ya taarifa. Tume hiyo ilisema imetaka maelezo zaidi kuhusu TikTok, vipi inatekeleza kanuni za kuwalinda watoto katika mitandao ya kijamii. Chanzo cha habari hii ni shirika la habari la AFP. Mimi ni Alfred Mkenda. Endelea kusubscribe ili uweze kupata habari kila tunapoweka habari mpya.